Ndelwa ni mkazi wa Isanga. Kero yangu kubwa. Kwanza nakupongeza sana mkuu wa mkoa kufika Isanga. Mara nyingi wakuu wa mkoa naonaga kwenye msafara wa rais wanapoenda Chunya na mabendera na nini. Lakini sasa nimebahatika kukuona wewe hapa. Leo ndio natiririka. Moja, bajeti aliyosoma mtendaji wa kata ni mbovu kabisa, ya uongo. Mchanga shuleni tunao, tofali zimeshuka tripu tatu, kila tripu moja 170,000. Hesabu ya milioni
Hapa amesema kila tripu shilingi 200,000, kwa maana ya amesema tripu tatu 600,000, si ndio?
za tofali.
Za tofali.
Tofali tripu moja 170,000.
Alafu mchanga amesema 100,000 moja.
Mchanga ulikuwepo mheshimiwa. Natiririka na naomba ulinzi.
Wala we zungumza.
Kwa hiyo mtendaji huyu ni muongo na ni mvivu wa kazi. Mimi hapa sisi tunaongea.
Safi kabisa.
Shule hiyo ili jengo tu hiyo imejengwa si miezi mitatu, hiyo milioni 3 na laki ngapi haipo. Sasa nikipiga hesabu ingia wakiingia wataalamu unaweza kuona inaweza kwenye milioni 1.5. Hizi milioni 1 na kitu zimekwenda na maji. Hawa ni mambo makubwa kabisa. Mheshimiwa diwani anaelewa ubovu, matumizi mabaya ya hiyo choo hiyo. Choo hiyo hapo chini. Hiyo fence imejengwa kwa 100,000. Wanaponiambia fence kuna kibarua, kibarua namlipa fundi. Sio hamna mnayejenga wote.
Na kwamba fundi amesema kwamba fundi mkuu alilipwa 250,000 na fundi wengine wadogo walipwa 200,000.
Hapo ndio amechapia. Fundi akisema 500,000 na vibarua wake wako humo humo.
Sawa.
Hii ya vibarua hii ametuchapia hizo hela amekula. Mimi sina lingine, ni hilo mheshimiwa mkuu wa mkoa na msafara.
Kwa hiyo baada ya hapo wazazi walichangia shilingi 10,000 10,000, lakini bado kama haikutosha ile pesa, tulichangia wananchi wa kata nzima ya Isanga kwa mchango usiopungua 3,000, na risiti tulikuwa tunapewa, wanasema kwamba wenye viti wa mitaa hawatakiwi kufuatilia wala kuhoji kwa sababu wao ni wanasiasa. Kwa wao watendaji wa mitaa pamoja na mtendaji wa kata ndio wanahusika. Na hizi milioni 2 zilipokuja, si hela zote zilizotumika kama bajeti anayoisema. Kama utaifuatilia vizuri bajeti yetu, atuambie hizo hela zingine ambazo za wazazi walichanga kiasi gani wa shule na wananchi wa kata nzima ya Isanga walichanga kiasi gani, na hizo milioni 2 anazosema ndizo anazozisema, au tumuendelee kumuelezea kwamba kuna zaidi ya kama 900,000 zimepotea pale. Asante.
Mimi ni afisa elimu wa kata ya Isanga. Ni kweli kwamba kwenye kikao cha ODC tulikaa na tulipofanya hesabu mtendaji alitumia shilingi 460,000 na alikiri kwamba kweli amezitumia na atazirejesha mara moja, lakini mpaka sasa ni mwezi umepita wala hajafanya hivyo. Asante sana mkuu.
Ndugu wananchi, naomba tusikilize kwa makini. Mimi nitasema daima fitina kwangu mwiko na mtu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunashukuru sana kwa ziara yenu kuja katika kata yetu ya Isanga. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Ilolo. Maelezo aliyotoa Mheshimiwa diwani, nashukuru umempongeza kuto kujua kwamba ameongea uongo au sio uongo. Swala la pili ni kwamba mtendaji wetu wa kata Isanga, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umemsikiliza sana kwa makini kwamba ameeleza maelezo ya uongo ndani yako, anastahili kupewa adhabu. Watu wenyewe hawa hawa, diwani na pamoja na mtendaji wake, wamekusanya fedha. Hizo fedha alikuwa anazipokea Mheshimiwa diwani kutoka kwa watendaji wa mitaa bila idhini ya watendaji wenye viti wa mtaa. Analeta mafundi wa kutoka kwenye kata zingine, anawalipa yeye na vifaa ananunua mwenyewe Mheshimiwa diwani. Baada ya hapo tunauliza kwenye kamati, kwenye ODC, Mheshimiwa diwani anasema mimi hauwezi kunioji hela hizo, na fedha zilizotoka hizo milioni 2 zimeingia mitini. Baada ya kumuuliza afisa mtendaji wa kata, mtendaji wa kata amebana hela shilingi 400,000, Mheshimiwa diwani 1,100,000. Aliulizwa na mstahiki meya kwamba hizi hela zimeenda wapi, kuna vielelezo vyovyote mlivyonunua au risiti za manunuzi yaliyofaa? Mheshimiwa diwani alisema hata moja sina, na alipo saini hamna. Sasa utaieleza nini? Akasema siwezi kujua kwa sababu mtendaji wangu hayupo. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru kwa kuja kwako hapa, kwa sababu hawa watu hata majibu walioieleza mbele yako hayatoshelezi. Hata ulivyomshukuru Mheshimiwa diwani, hayo maelezo yako hayatosheleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo nakuomba kama mimi mwenyekiti wa shule ya msingi Ilolo, fedha zote hizo zimeliwa. Hapa ni uongo tu.
Sitaji kuongea. Tukubaliane kwenye kikao hiki. Nikufukuze kazi leo au ulipe hela? Naomba unijibu sasa hivi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Nikutimue kazi sasa hivi au ulipe fedha?
mimi naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nia njema tu nilipe hela
Unalipa fedha.
ndio
Unalipa fedha shilingi ngapi?
hizo zilizotumika
Zimetumika shilingi ngapi?
460,000
Unazilipa lini?
ndani ya wiki.
Sasa hapa inaonekana kuna matatizo mengi. Sasa hawa watu watanieleza vizuri. Watakaonieleza vizuri ni mwenyekiti, amini ni mtendaji na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo OCD, nichukulie diwani, nichukulie mtendaji. Watalala ndani leo. Nichukulie hawa, watakwenda kujieleza kule ndani leo. Kwa hiyo nichukulie mtendaji, nenda ndani na diwani mtakwenda ndani. Kwa sababu hizi ni fedha za umma. Hatuwezi kuendelea na mambo haya. Hawa watakwenda kujieleza huko ndani. Tukifanya haya itatusaidia. Tukiyafanya haya, tumewakabidhi hizi kata, sio kula fedha. Tumewakabidhi. Baada ya hapo, kesho watanipa majawabu, hela ziko wapi? Na mkuu wa shule wa Ilolo utaendelea kuwa mkuu wa shule. Atakayeleta mweku mweku wa aina